11, 12. Hongereni sana kwa hamasa kubwa. Kuna mtu mmoja aliniambia vikundi vyetu hivi unaviona, uvioni popote, wao ni kazi za serikali na Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Ndugu zangu, leo tunahitimisha ziara yetu ya mikoa 6. Tulianza katika mkoa wa Katavi, tumeenda mkoa wa Rukwa, tumeenda Songwe, Mbeya, Njombe na leo tunahitimisha hapa Ruvuma. Nataka niseme katika ziara yetu yale malengo tuliyoyakusudia, malengo manne. La kwanza, uhai wa chama chetu. La pili, maandalizi ya uchaguzi. La tatu, kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na la nne, usikilizaji wa kero. Kote tulikopita katika mikoa mitano, nikianza nayo kuhusu uhai wa Chama cha Mapinduzi, tumejiridhisha kwamba CCM iko imara. CCM iko imara. Tumeongea na viongozi na wanachama na tumekuwa na mikutano ya ndani na nje tukishirikisha mabalozi wa chama chetu, ambako ndiko kwenye msingi wa chama chetu. Tumeona nguvu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini huko tulikopita katika mikoa mitano, wao kwa kauli moja wamesema CCM itashinda kwa kishindo. Wamesema kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Nyie mnasemaje hapa? Wenzenu wametuambia kwamba Samia mitano tena. Nyie mnasemaje? Mnasemaje? Samia mitano tena. CCM oye! Msingi wa chama chetu kama nilivyowaambia ni mabalozi, viongozi wa matawi, lakini nguvu ni wanachama na wananchi wetu. Naomba tuliongea katika vikao vyote katika mikoa yote tuendelee kuyafanyia kazi. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Tutafanya kazi zote, lakini namba moja ni CCM kushinda uchaguzi. Taanza wa serikali za mitaa na ule wa mwakani. Tukishinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa, utatupa picha kwamba mwakani tutashinda pia kwa kishindo. Na hili tuendelee na kazi tulizowaachia huko, yale tulioongea nao huko muendelee kuyafanyia kazi. Mimi naamini ushindi wa chama hauletwi kwa maandamano. Ushindi wa chama unaletwa na namna mlivyojiwekea mikakati ya kushinda. Wenzetu walifanya maandamano katika majiji, hivi mliona manufaa yake zaidi ya foleni? Kutengeneza foleni kwenye majiji, mliona manufaa mengine? Lakini pia maandamano, labda walikuwa wanafanya mazoezi ya kutembea, labda ushauri wa madaktari. Lakini nataka niseme hata leo wanasema wameanzisha maandamano huko Kagera, nayo yataisha, hatakuwa na tija.
Sisi tunaonyesha hii ndo kazi ya kuelekea katika ushindi. Kwa hiyo wana CCM, tuendelee na kazi hiyo. Sisi tuna ajenda, wao hawana ajenda. Tuna dhamana, wao hawana dhamana. Tuna ilani, wao hawana ilani. Kwa hiyo mmeelewa sasa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaamua kuzurura, ni kazi yake. CCM oye! Katika hayo malengo, Gabu atakuja kuwaeleza maandalizi ya uchaguzi, namna tulivyojipanga na namna ambavyo tunatakiwa Mbinga tuendelee kufanya. Lakini swala la kero tumesikiliza mpaka jana, tumesikiliza kero 153.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.